Kwenye tahadhari na ugonjwa huu. Ugonjwa huu unaweza kutuathiri.
Hatua ya Wizara ya Elimu kuahirisha kufungua shule kwa muda wa mwezi mmoja zaidi imezidi kuzua mjadala. Baadhi ya wazazi katika kaunti ya Kajiado sasa wanaitaka serikali igatue huduma za mitihani ili kuhakikisha usawa miongoni mwa watahiniwa. Iwapo serikali itasisitiza kufanyika kwa mtihani wa KCPE na KCSE. Naye kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi anaitaka serikali kuahirisha kabisa mitihani ya kitaifa kwa msingi kwamba watahiniwa hawajajiandaa ipasavyo.
Ni mwezi mmoja tangu serikali ilipoagiza kufungwa kwa shule zote nchini. Wengi walitarajia kwamba vipindi vya masomo vingerejelewa tena mwezi Mei, lakini hilo halitafanyika.
The government has decided to extend school closure for 1 month.
Kufungwa kwa shule ni baadhi ya mikakati iliyochukuliwa na serikali ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Ila sasa maswali mengi yameanza kuibuliwa kuhusu msimamo wa serikali kuhusu masomo mitandaoni. Wazazi na washikadau katika sekta ya elimu wanasema licha ya serikali kusisitiza kwamba vipindi vya masomo vinaendelea kama kawaida, ubora wa masomo kupitia mitandaoni, redio na runinga ni wa kutilia shaka.
When schools resume, basically they'll continue from where they left. There is no reason as to why one would argue that learning was taking place. So what we are trying to do at this point in time is just to keep our children a little bit busy. But we cannot say that curriculum delivery is ongoing.
Not every learner has access to radio or TV, unless still to the internet. Even those who can physically access these facilities are challenged with the costs of activating them.
Hapa ni kijijini Bisil, kaunti ya Kajiado. Kwa mujibu wa amri ya serikali, shule hii imefungwa. Hata hivyo, wanafunzi hawajakata tamaa. Wao hujibidiisha kusoma wakiwa nyumbani. Na licha ya juhudi hizo zao, baadhi ya wazazi wanahisi mfumo huu wa kusomea nyumbani hauna faida yoyote kwa wanafunzi.
Tungeomba serikali yetu itafute mpango ingine apart from ya TV na internet ya kufikia wale watoto wako mashinani.
Huku saa hii watoto wameweka vitabu kando kabisa kwa sababu wazazi hawaelewi. Mzazi hajui kumpima mtoto kama anasoma ama hasomi, hajui geography ni nini, hajui assignment gani imepeanwa katika laptop jana.
Ingawa ipo mikakati madhubuti iliyowekwa ili kufanikisha masomo pasi na tatizo lolote, kila hatua iliyochukuliwa na serikali inadaiwa kuwafaa tu wanafunzi wachache.
Manyumbani hata hakuna stima, hakuna hata TV, hata saa hii kuweka token ni shida. Na sasa tukisema watoto wanasoma, si wote wanasoma.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesisitiza kwamba mitihani ya KCPE na KCSE itaendelea jinsi ilivyoratibiwa. Lakini baadhi ya wazazi katika kaunti ya Kajiado wanasema iwapo serikali itasisitiza kwamba mitihani ya taifa ifanyike, itakuwa bora huduma za mitihani zigatuliwe.
The government has not decided to postpone both the Kenya Certificate of Primary Education and the Kenya Certificate of Secondary Education.
Unless we devolve examination, Kajiado County iwe na examination board yao, Kilifi iwe na examination board yao, Nairobi iwe na examination board yao, kwa sababu that examination cannot be national.
We cannot have exams when syllabuses have not been covered. It will throw the integrity of the exams and the education system into the international disrepute, and we certainly do not want to go that way.
Kalenda ya masomo nchini Kenya inastahili kukamilika mwezi Novemba, lakini athari za kufunga shule kwa ajili ya janga la korona zimevuruga mpangilio wote.